Halo ndugu zangu, habari za leo? Yeah. Na leo nataka nifundishe kuhusiana na akaunti ya SIIB kwa wale wote ambao hamjafungua akaunti ya SIIB. Namna ya kuifungua akaunti ya SIIB, utatakiwa kuikopi hii akaunti ya SIIB, nani link ya SIIB ikopi, alafu nenda kule Google Chrome, nenda kafungue Google Chrome, alafu bonyeza neno upande wa search, wa kusearch. Ukishabonyeza search, basi paste hiyo link hapo na bonyeza neno go. Ukishabonyeza neno go, kitu ambacho utatakiwa kukifanya, utasubiri link ya SIIB hiyo ifunguke. Ikishafunguka itakuletea kama ramani. Juu ya ile ramani utaangalia kule juu yake upande wa kulia simu yako kutakuwa na kipicha cha mtu kidogo, yani kialama cha mtu. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya kwenye hicho kialama, kwa pembeni kuna kidoti cha rangi ya kijani kibichi. Kwa hiyo utakibonyeza kile kilangi cha kijani kibichi. Baada ya pale itakuletea neno connection, utatakiwa kulibonyeza. Ukishabonyeza neno connection, itakuletea session ya kwanza uweze kuselect nchi yako. Kuna bendera pale itakuwa nafikiri ya Kongo. Kwa hiyo wewe utaselect nchi yako kama bendera ya Tanzania, hiyo ndo wewe utaiweka. Cha pili, ukishaweka bendera ya nchi yako utaandika namba yako ya simu. Pembeni yake kidogo kuna namba ya simu pale. Kwa hiyo utafuta ile namba, utaandika namba yako ya simu. Usianze na sifuri, anza na 7 au 6. Usiweke sifuri kwa sababu utakuwa umeselect nchi yako. Kwa hiyo nchi inamaanisha kodi ya namba hiyo ambayo unaiweka, ambayo ni price 255 kwa sisi kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo wewe fanya weka tu namba inayoanza na 7 au 6. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka password yako. Angalia kwa chini kidogo kuna kakufuli, kale kakufuli, weka password yako hapo, na password hiyo isizidi namba 8, isizidi namba 8. Na kwenye hizo namba 8 iwe mchanganyiko, iwe na herufi, iwe na namba, iwe na alama. Alama ni nyota au leli. Kwa hiyo zingatia haya maelezo na utakamilisha akaunti ya SIIB. Jambo la pili, utabonyeza neno encryption, lipo pale kwa chini, lina rangi ya zambarau. Kwa hiyo bonyeza neno encryption. Baada ya pale, ukishabonyeza neno encryption itafunguka. Ikishafunguka itakuletea session nyingine, ambayo hiyo session, angalia pale kwa juu kidogo kuna kialama cha mtu pale kialama cha mtu alafu ameandika names. Kwa hiyo wewe utabonyeza tu pale na kuanza kuandika jina lako la kwanza, jina lako la pili na jina lako la tatu. Jina lako la kwanza, jina lako la pili na jina lako la tatu. Kwa hiyo hakikisha sana unafanya hivyo. Jambo la tatu ambalo lipo pale, utaselect nchi yako, utaselect nchi yako. Yaani kutakuwa na bendera kama mwanzo ulivyoanza. Utaweka bendera ya Tanzania, au kama wewe ni Mkongo, au kama wewe ni Mkenya, au kama wewe ni Mburundi, au kama wewe ni Mganda, kama wewe ni Mrwanda, utaselect nchi yako. Baada ya kuselect nchi yako, kitu cha kwanza ambacho baada ya kuselect nchi yako unatakiwa kuandika namba yako ya simu kama ulivyokuwa umeandika kule, ile ile namba iandike tena hapo, ikianza na hiyo 7 au 6, usiweke sifuri. Baada ya pale utaweka password yako sehemu ya hicho kiboksi cha kufuli. Ile password uliyoitengeneza kule, basi utatakiwa hapo kuiweka, na kuna boksi pia la pili ambalo nalo lina kakufuli, nalo pia utatakiwa kuweka hiyo hiyo password kwa maana ya kuconfirm. Umeona? Baada ya hapo utajaza, kuna kiboksi pale kidogo, utapiga tiki, ukikabonyeza tu inapiga tiki. Kwa hiyo utakagua hiyo password yako umeijaza kwa usahihi. Ukishamaliza kuikagua, basi utabonyeza neno encryption. Ukishabonyeza neno encryption, Itafunguka tena, itakuwa kama imekurudisha mwanzo mwanzo kabisa kule, lakini sio mwanzo. Utabonyeza tena kwenye kile kialama kidogo cha kijani. Ukishabonyeza kile kialama kidogo cha kijani, itakuletea neno connection and profile. Kwa hiyo wewe utabonyeza neno profile. Ukishabonyeza neno profile, utakachotakiwa kufanya, utaadi picha yako kwenye profile yako, picha ya kwako. Usiweke picha ya mtu mwingine au ya kitu kingine, weka picha ya kwako. Baada ya hapo, utakachotakiwa kufanya, twende taratibu. Ukishamaliza kuweka picha, utaangalia upande wa kulia wa simu yako, kuna vidoti vitatu, kuna vidoti vitatu, vidoti vitatu, bonyeza mara moja. Ukishabonyeza vile vidoti vitatu, angalia neno translate lipo kwa chini kabisa, neno translate, bonyeza hilo neno. Baada ya hapo litafunguka, itakuletea kwa juu kidogo neno tena uconfirm translate, yani ubonyeze neno translate, maanake hapo unabadilisha lugha sasa kutoka kwenye Kifaransa kwenda kwenye English, maanake ni hiyo. Ukimaliza hapo kwenye hiyo hiyo vidoti vitatu, hivyo hivyo vidoti vitatu, naweza kusema vidoti vitatu, bonyeza tena, angalia neno add home screen, add home screen. Ukishabonyeza neno add home screen itafunguka, itakwambia install, install. Bonyeza neno install. Utasubiri dakika chache tu, dakika moja hivi au mbili, utakuta application ya Pi imeshaingia kwenye simu yako. Mpaka hapo utakuwa umekamilisha akaunti ya SIIB na utaanza kuvinjari bidhaa ambazo ziko pale, utaanza kuangalia ziko kwa chini sana. Zipo bidhaa nyingi sana, kuna magari pale yanauzwa, magari mazuri Discover, Range Rover Discover ya mwaka 2023 iko pale na inauzwa 0.00 ngapi huko 0.60, yani utakuta pale, yani bei ni ndogo ya GCV, yani kama una Pi yako unaweza ukanunua hata magari mawili Pi moja. Hilo ndo jambo la msingi. Lakini ukishamaliza kufungua, umeona bidhaa zote hizo, tafadhali tafadhali sana ndugu yangu, usije ukafanya manunuzi kwenye hiyo application. Hizi ni hatua tu za mwanzo za kuanza kuruhusu watu waweze kuingia kwenye SIIB na kuanza kutazama namna gani watakuja kupata bidhaa zenye bei nzuri na za uhakika, yani zenye quality ya kutosha, zenye ubora. Kwa hiyo usije ukafanya malipo. Mifumo hii iliyojengwa kupitia Hackathon, jukwaa la Hackathon, mifumo mingi bado haijaweza kupata ruhusa ya kuanza kutoa huduma. Tunasubiri Open Mainnet, sisi Pioneer na mifumo yetu yote kwa ujumla. Kwa hiyo tusije tukalipa bidhaa yoyote. Ninawaombeni sana, fungueni akaunti ya SIIB, lakini mvinjari, yani muendelee kuangalia bidhaa ambazo ziko pale. Furahia tu hayo maisha. Ni maisha ambayo yaweke kabisa kwenye mtazamo wako, siku moja yatatokea baada ya uzinduzi. Najaribu kuangalia kila siku pale bidhaa zinaweza zikaongezwa vizuri sana. Hayo ndio mambo ambayo mnatakiwa kuyazingatia. Kwa wale wote ambao mnahitaji kufungua akaunti ya SIIB, karibuni sana, tuendeleeni kufungua. Asanteni sana.